Kila tendo la mwanadamu analolifanya, kila tendo jema analolifanya, kawaida huwa linaongezwa tendo lile kutoka jema moja mpaka 10 mfano wake, ila 700 dhifi, mpaka 700. Yani wema mmoja ukiufanya hulipwi thawabu moja, unalipwa 10 mfano wake, na inaongezeka hiyo mpaka kufikia 700. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, illa sawma, isipokuwa funga bwana, haimo katika kundi hilo. Fa innahu li, hakika funga ni yangu mimi, wa ana ajizi bih, na mimi ndiye nitakayelipa hiyo funga. Funga malipo yake mwenyewe Allah anasema funga ni yangu na mimi ndio nitakayelipa. Yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu, mtu anaacha chakula chake, anaacha matamanio yake, anaacha kinywaji chake, min ajili, kwa ajili yangu mimi. Allah anasema hakika funga ni yangu na mimi ndiyo nitakayelipa. Sahaba mtukufu Abu Umama alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kumwambia, kwa maana alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, ya Rasulullah, niamrishe jambo ambalo mtanufaika nalo sana mimi, hebu niamrishe jambo hilo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake akamjibu, alaika bisawmi fa innahu la mithla lah, ni juu yako wewe kushikamana na funga, funga sana wewe, akafunga haina mfanoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na sahaba wake Abu Umama, nifanye nini? Hebu niamrishe jambo ambalo nitanufaika nalo sana. Anamwambia alaika bisiyam, funga sana, funga. Aka jambo hilo halina mfano wake, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa mlango maalum katika milango 8 ya pepo. Kuna mlango unaitwa Ar-Rayyan. Haingii ndani ya mlango huo isipokuwa mwenye kawaida ya kufunga sana duniani, akafunga funga sana, na wakishaingia wenye kufunga, ghuliqat, hufungwa mlango huo, hakuna ruhusa ya kuingia mtu mwingine. Fungeni enyi Waislamu wanaume ambao leo mmekuwa ni wavivu sana katika kufunga funga za sunna. Wallahi thumma wallahi, aweza akapatikana mtu hapa tangu alipofunga Ramadhani iliyopita mpaka leo hana funga hata moja ya sunna aliyoifunga. Huenda yupo hapa kama sio karibu ya wote, na wachache wao wamedumisha katika Jumatatu na Alhamis, wachache wao wakadumisha katika masiku meupe, wachache wao wataitumia fursa ambayo leo tumeianza, wachache wao watakuwa na kawaida ya kufunga funga katika funga za sunna. Lakini wengi katika wanaume hawataki kuzifunga funga za sunna. Uko wapi wewe na huu mlango unaoitwa Rayyan? Uko wapi wewe na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, funga ni yangu na mimi ndo nitakayoilipa? Uko wapi wewe na matangazo makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoyatangaza kuhusiana na wale ambao wenye kawaida ya kufunga funga katika zile funga ambazo zimethibiti? Leo tunakizungumzia fanya tendo ambalo litakuwa ni lenye kuridhiwa na Allah na utapata malipo. Achana na yale matendo ambayo walio wengi wanayafanya lakini hawako sawa katika kuyafanya kwao, kwa sababu hayakuthibiti mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutulize nyoyo zetu na tuyafuatilie yale ambayo tunaambizana. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kila mara